Mara, nafanya kazi na shirika la MDH kama mratibu wa chanjo. Shirika la MDH chini ya ufadhili wa PEPFAR kupitia CDC tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa karibu sana kupitia Wizara ya Afya, Ofisi ya Mganga Mkuu wa Mkoa na Ofisi ya Mganga Mkuu wa Wilaya katika kutoa huduma za chanjo, chanjo ya Uviko 19 lakini pamoja na chanjo za watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana wote kuanzia 2021 Oktoba katika kutoa huduma za chanjo na tumeweza kuwafikia makundi maalum ambao ni ya waviu, wafanyakazi wa afya ngazi ya jamii na wafanyakazi wa afya ngazi ya kituo. Lakini pia tumeweza kutoa huduma ya chanjo ya Uviko 19 kwa wananchi wote. Tumeshirikiana pia na serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata chanjo hasa kwenye kipindi cha kampeni za magonjwa ya mlipuko kama surua, kama polio. Tumefanya kazi kwa ukaribu na serikali na tumeweza kuwafikia watoto wengi. Tunawahamasisha wananchi wote ambao hamjapata huduma ya chanjo ya Uviko 19 muweze kutembelea vituo vilivyopo karibu na maeneo yenu ili muweze kupata chanjo ya Uviko 19. Lakini pia kina mama tunawahamasisha muweze kuzingatia ratiba za chanjo za mtoto kama mlivyopangiwa na watoa huduma za afya, lakini tuweze kuhamasishana sisi wenyewe mtaani kwa mama ambao wana watoto na hawajaweza kuwapeleka vituo vya afya waweze kuwapeleka wapatiwe chanjo. Asanteni sana.
Kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Hiki mnachofanya mnaenda kuwakinga watoto na maraisi wakuu wa wilaya wa baadaye kuliko gharama za tiba ambazo mtaenda kuzitoa. Hivyo mimi niwapongezeni sana mama zangu. Kila mmoja wenu akirudi nyumbani ajipongeze, lakini hamsii na mama mwenzie ambaye yuko nyumbani ambaye mtoto wake hajapata chanjo aje apate chanjo. Chanjo hii ni kwa wale watoto chini ya miaka 5 ambao hawajapata chanjo yoyote. Tumeelewana mama zangu? Sasa niwaombe na ninyi mkawe mabalozi. Lakini kama alivyosema DMO, tunaendelea kutoa chanjo pia ya Uviko. Nia ni kwamba kila Mtanzania uliyezaliwa ukaishi, uishi duniani bila matatizo ya magonjwa. Yaani gonjwa ujitakie mwenyewe, lakini sio hili ambalo linakuja la maambukizo. Hivyo niwapongeze sana sana sana. Lakini mama zangu, nitumie nafasi hii kwenu nyinyi mama zangu, kwenye ule mkataba ambayo Mheshimiwa Rais ameweka na wakuu wa mikoa ya kuwalinda watoto na kuwalinda mama. Moja ya jukumu ambalo sisi tumepewa la kuwalinda ni kuhakikisha watoto wetu wanapata chakula mashuleni. Sasa tuhakikishe kila mtoto ambaye anasoma, mzazi mgharamie mtoto chakula. Utaratibu wa gharama za chakula za kuchangia uko kwenye kamati za shule. Twendeni tukahakikishe tunawatunza watoto wetu kwa chakula. Lakini nyumbani tuwapeni watoto chakula bora, sio kujaza tumbo, ni chakula bora ili kwenda sambamba na malengo ya Mheshimiwa Rais kwamba kumlinda Mtanzania, mtoto wa Kitanzania na mama wa 12 asubuhi anaenda darasani anasoma, na mtoto jukumu jingine ni kucheza, Anacheza, anaimba, saa 10 anarudi nyumbani. Na mazingira ya usafiri ulivyo, apate changamoto ya usafiri, afike saa 12. Mimi na nyinyi tungeweza? Tusingeweza. Kwa maana niwaombeni mama zangu, dada zangu, tuhakikishe watoto wetu tunaenda kusaidia kuchangia ili watoto wapate chakula mashuleni. Lakini jingine jukumu ambalo nyie mama zangu na mimi ninalo kama serikali ni maadili ya watoto wetu. Maadili yanaanza na familia. Sasa tuangalie maadili, mmomonyoko wa maadili unavyoendelea kukua, badala ya kuangalia juu tu kwa mtoto alipokuwa, tuangalie na maisha yetu ndani ya familia yakoje. Mama zangu, mna wajibu mkubwa wa kusimamia maadili ya watoto kuliko hata sisi wanaume. Sisi wanaume wakati mwingine mtoto hata akila asipokula, yale majukumu yatuyabebi kwa kiwango hicho ambacho nyinyi mama zangu mnafanya. Lakini mjenge, ni kweli ukiangalia historia ya wazazi zamani, wakina mama walikuwa wanaitwa wamama wa nyumbani. Yaani hata kama ana shamba anaenda shambani, Au hata kama alikuwa anauza magenge, alikuwa anaitwa mama wa nyumbani. Siku hizi wakina mama wote ni wajasiriamali au mfanyakazi au mkulima. Sasa tumeanza kutafuta hela sana, tumesahau kujua historia ya watoto. Niwaombeni chonde mama zangu, tupate nafasi ya kujua watoto wetu wakitoka mashuleni kukoje huko shuleni walikotoka, kwa sababu inawezekana wewe kwako mtoto wako umemfundisha tabia njema, ameenda shule amempata mwenzake ambaye tabia yake si njema. Ukimpa nafasi ya kumsikiliza atakwambia. Utapata nafasi na wewe kushare na mwalimu mpaka kubadilisha tabia ya jamii nzima. Baada ya kusema hiyo, leo ni siku ya chanjo. Nimeachomekea hayo mambo mawili ya chakula pamoja na maadili, kwa sababu haya ndiyo yanaweza kutuharibia. Leo hii unampa mwanao chanjo, si ndio? Leo hii unampa mwanao chakula, kama hana maadili mazuri, na ni bahati mbaya, unajua watoto wa kike ninyi kufundishika ni rahisi, eh? Hata kama maadili yatakuwa hivyo. Sisi watoto wa kiume akishaharibikiwa maadili, kumpata unampata wapi? Mtoto wa kiume ni ngumu sana. Ni wasihi kina mama zangu na dada zangu, tuhakikishe maadili ya watoto, tuhakikishe lishe ya watoto. Hawa tunaokwenda leo hii kwenda kuwapa chanjo, tuwatunze mpaka wafikie umri wa kujitegemea. Baada ya kusema hayo, DMO mimi niko tayari. Nashukuruni kwa kunisikiliza, lakini nawashukuruni na kuwapongeza kwa kuwaleta watoto kwa ajili ya chanjo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona tunaazimisha wiki ya chanjo katika kuhakikisha kwamba tunatoa chanjo kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5, lakini chanjo hizi ni chanjo ambazo zinawakinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo surua, kifaduro, homa ya ini, lakini tuna pepo punda, bila kusahau tetenasi, lakini pia tuna pneumonia. Na haya yote ni magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha watoto wakapata changamoto kama hawatapata chanjo kwa wakati. Kwa hiyo wiki hii nzima tutaazimisha chanjo katika kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata chanjo. Niwakumbushe tu wazazi, kina baba, kina mama, kuwaleta watoto wao kwa wakati katika vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata chanjo, na chanjo hizi zitatolewa katika vituo vyote ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tuna chanjo mkoba ambazo zinatolewa kwenye mitaa yote katika kata zote 36. Hivyo tunawahimiza wote ambao wako na watoto, wiki nzima tunayo, wawalete watoto waweze kupata chanjo. Chanjo zinapatikana, ni vema tukatoa chanjo ili kuweza kukinga magonjwa. Umri wa watoto wanaotakiwa kupata chanjo ni watoto wote ambao wako chini ya miaka 5, lakini tuendelee tu kukumbusha chanjo zinaendelea. Tuna chanjo ya Uviko 19 ambayo inaendelea kutolewa na yenyewe bila kuisahau. Tuhakikishe tu watu wanakwenda vituoni na kupata chanjo, na wale ambao wanapitiwa kwenye mitaa, maana yake chanjo mkoba, tuwaruhusu watoto, wazazi waruhusu watoto waweze kupata chanjo kupitia watoa huduma ambao wako katika ngazi ya jamii.
Jina naitwa Dr. Lodia Wamara. Ninafanya kazi na shirika la MDH kama mratibu wa chanjo. Sisi kama shirika la MDH tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na serikali kupitia Wizara ya Afya, Ofisi ya Mganga Mkuu wa Mkoa na ofisi za waganga wakuu wa wilaya katika kutoa huduma za chanjo, hasa chanjo ya Uviko 19, lakini pamoja na uhamasishaji wa chanjo za watoto. Kwenye huduma za chanjo ya Uviko 19 tumekuwa tukifanya kazi na serikali kuanzia Oktoba 2021 kuhakikisha kwamba tunawafikia waviu wote, wafanyakazi wa afya ngazi ya jamii, wafanyakazi wa afya ngazi ya kituo kupata huduma ya chanjo ya Uviko 19, lakini pamoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeweza kutoa support kwenye chanjo za watoto katika kuhamasisha kwenye kampeni za magonjwa ya mlipuko kama magonjwa ya surua na magonjwa ya polio. Tumeweza kufanya kazi kwa ushirikiano na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kutoa nguvu ya rasilimali pamoja na wafanyakazi wa afya, lakini pamoja na kusupport chanjo huduma mbalimbali muda wa kampeni. Tumeshirikiana pia na ofisi za serikali za mtaa, ofisi za serikali za kata, ofisi za serikali za wilaya pamoja na mkoa. Pia tumeshirikiana na viongozi wa dini katika kufanya zoezi zima la uhamasishaji wa chanjo ya Uviko 19, lakini pamoja pia na chanjo za watoto.
Kwa majina naitwa Dr. Margaret Matthew, mganga mfawidhi wa zahanati ya Kitunda. Kiukweli imekuwa siku ya baraka kwetu, tena siku ambayo Wamama wameitika kwa wingi. Ni siku ambayo tunaanzisha chanjo ambayo itakuwa kitaifa kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 30 kwa Kitunda, na kwa Dar es Salaam inaadhimishwa hapa kwenye zahanati. Mwitikio ni mkubwa sana na wamama wamekuja, na kama hali unavyoiona bado watu ni wengi, na ambao wote wako nyumbani tunawahimiza waje kwa wiki hii. Na pia tunawakumbusha chanjo sio tu zinatolewa zahanati, kuna zile za mkoba ambazo zitaendelea kutembea nyumba kwa nyumba. Hivyo basi watukaribishe waendelee kupata chanjo ili tuweze kuwacapture watoto wote ambao wako chini ya miaka.